Maelfu ya wananchi wamejitokeza kumpokea na kumsikiliza Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati ambaye pia ni mjumbe wa Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM Taifa, Dr. Doto Biteko, baada ya kuwasili kuja kuwanadi wagombea wa nafasi mbalimbali ngazi ya serikali ya mitaa. Baadhi ya viongozi wanaogombea ngazi mbalimbali wamefurahia ujio wa Dr. Biteko, ambapo wakati akiwanadi wagombea mvua ilianza kunyesha, huku wagombea pamoja na wanachama pamoja na wananchi wakiendelea kusikiliza nondo za Dr. Biteko. Hawa hapa wanafunguka, wengine wakipongeza kwa kutambua mchango wao.
Kwa ujumla, mwandishi wa habari, mimi nimeupokea ugeni huu vizuri sana wa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Doto Mashaka Biteko. Tumeanza na kikao cha ndani asubuhi, lakini hapa tumefika mida ya saa 9. Hali ya hewa kwa kweli kwa wananchi wangu pamoja na wageni wote kwa pamoja, wameitikia vizuri sana. Watu ni wengi, pamoja na kwamba mvua imekuja, lakini watu wamevumilia kumsikiliza mheshimiwa wetu Doto Biteko. Amekuwa akiwasilisha sera za Chama cha Mapinduzi, akiwaombea kula waheshimiwa wagombea wenyekiti wa mtaa, lakini pia na wajumbe wa serikali za mitaa. Ujio huu kwa sisi wagombea, hususani wenye viti wa mitaa na wajumbe, kwa kweli ametuombea kula nzuri na tuko tayari kwenda kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Yaani mwandishi wa habari, mvua imeathiri sehemu kubwa sana, kwa sababu hatujapata nafasi ya kuomba kula kwa wananchi wetu. Pamoja na hayo, Mheshimiwa Doto Biteko ameomba kula za jumla. Kwa ujumla ametuombea kula na sisi tunashiriki, tunashukuru sana kwa sababu kula tayari tumeombewa. Tuko tayari sasa kwenda kuitekeleza ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Hapa sasa tuna kazi tuna mikutano miwili. Kesho tarehe 25 na tarehe 26. Tarehe 26 tunakwenda kufunga kampeni zetu. Nina imani kabisa siku ya kufunga kampeni tunakwenda sasa kuwaomba kula wananchi wetu, na matumaini hususan mimi mwenyekiti wa mtaa wa Uwanja, wananchi wangu wananikubali na wako tayari kunipa kula za ndio kwenda kuungana na uongozi wa diwani, mbunge, rais ili kwenda kutekeleza sera ya Chama cha Mapinduzi. Mtaa wangu, mwandishi wa habari, unapendeza. Hapo kwa pembeni kidogo kuna lami inapita. Inatokea mtaa wangu inakwenda paka kukutana na barabara linalokwenda GGM. Lakini pia kuna barabara ambazo zinaendelea kutengenezwa paka sasa. Ukiteremka pale chini paka sasa mkandarasi yuko barabarani anatengeneza barabara za moram. Na baada ya hapo, kama alivyosema Mheshimiwa Biteko, barabara zote za mitaa halmashauri ya miji zitakuwa na lami. Na amesema Geita ya zamani ni tofauti na Geita ya sasa. Hapakuwa hivi. Kwa mimi nishukuru sana na wananchi wangu, kuanzia kesho hizi siku mbili na kwenda kuomba kula, na wameniahidi watanipa kula za ushindi.
Nashukuru sana ujio wa Mheshimiwa wa Naibu Waziri Mkuu wa Doto Biteko, amekuja kweli, ametuombea kula, tunashukuru sana. Ujio wake umekuwa ni kwetu ni furaha kubwa sana, ametuombea kula vizuri na sisi tunampongeza, na sisi tutakapoenda madarakani tulioombewa kula, mimi ni mjumbe wa serikali ya mtaa, tutashirikiana na mwenyekiti wa serikali ya mtaa vizuri, tutafanya kazi kwa ushirikiano, tutawahudumia wananchi kwa wakati na tutafanya kazi vizuri. Mapungufu yatakapokuwa yamejitokeza, mfano tutakuta watu wengine wanahitaji huduma za ofisini, mfano labda kusurisha, kusafi, kusimamia usafi, kusimamia masoko yawe masafi, kuwahudumia wazee na mengine kadha wa kadha. Leo mvua imetuathiri kiasi kikubwa sana kwa sababu mheshimiwa wetu Doto Biteko, naibu waziri mkuu, alikuwa anategemea aongee mengi kutuombea kula, lakini mvua imetuathiri kiasi kikubwa. Hata hivyo tunamshukuru Mungu kwa sababu ni mipango ya Mungu, hatuwezi kuipinga sana. Tunashukuru sana, vyote tunavipokea kwa sababu Mungu ndivyo alivyopanga, hatuwezi kumzuia. Tunashukuru sana sana. Tunaomba Mungu atusaidie tutakapoingia madarakani tufanye kazi kwa usahihi na kwa ufanisi. Namshukuru mama yetu Mama Samia kwa kazi nzuri anayefanya kuwa madarakani, hasa anawajali wanyonge, analeta maendeleo kwenye mitaa, kata na wilaya.
Hadi mikoa. Kwa hapa Geita ameleta maendeleo makubwa sana.
Kwanza nimefurahi sana kwa ujio wa Biteko. Kwanza hii ni kampeni tosha kabisa kuja kutuzindulia uchaguzi wetu wa serikali ya mtaa. Yaani kwanza hata wananchi tu walivyojaa nimefurahi sana. Mimi kwa serikali hii nikiingia awamu hii, mimi na mwenyekiti wangu, kwanza nitapenda kumshauri pale nitakapokuwa naona anaenda ndivyo sivyo, ili awatendee wananchi haki inavyotakiwa na wanavyohitaji wananchi wetu. Ni kweli kabisa mvua imeathiri kwa sababu kwanza hata mbunge wetu aliyekuja ameongea tu kama dakika 35. Kwa hiyo ni kweli kabisa mvua imeathiri.
Kiukweli ndugu mtangazaji, kwa Geita yetu tumejipanga kuhakikisha tunachukua viti vyote vya serikali ya mtaa, lakini si hivyo tu, viti vyote vya vitongoji, lakini viti vyote vya wenyekiti wa serikali ya vijiji. Kwa nini tunasema hivyo? Tunasema tumejipanga kwa sababu tuna uhakika na tunaamini kwa yale ambayo yamefanywa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia serikali ya Chama cha Mapinduzi, kupitia Chama cha Mapinduzi. Hivyo tunaamini kabisa hata tunapokuwa tunajinadi, tunatambua fika kabisa Watanzania wanatuelewa. Hivyo tuna uhakika Chama cha Mapinduzi, serikali za mitaa, tutafanikiwa na tutashinda kwa kishindo. Tutapita kila kona, kila sehemu. Wengi wanaahidi kwamba watakipa Chama cha Mapinduzi kutokana na maendeleo yanayoonekana mitaani, maendeleo yanayoonekana mijini, na hata namna gani serikali ya Chama cha Mapinduzi ilivyojipanga kwa ajili ya kuwahudumia Watanzania. Nyanja mbalimbali, sekta za afya, huduma mbalimbali, elimu na mambo mengine mazuri. Kwa hiyo tunaamini kwamba Chama cha Mapinduzi tutashinda. Lakini ndugu mtangazaji, niongelee kuhusu leo. Mimi binafsi nimefarijika sana namna gani Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu alivyoweza kutuandaa na namna gani sera zake zimetuvutia. Hivyo tunajipanga kwamba hatuwezi kumwangusha Chama cha Mapinduzi. Tutapiga kura kwa namna yote, tutaitikia kwa namna kubwa sana kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinashinda. Mheshimiwa, kulikuwa na mengi sana ambaye nahisi viongozi wetu walikuwa wamepanga kutuelimisha na kutueleza, lakini mvua ni mipango ya Mungu. Imekuja mvua, imenyesha, na nina imani kwamba mvua ndio baraka zenyewe. Kwa hiyo tunajiamini kwamba Chama cha Mapinduzi tutashinda. CCM oye!